Mimi nimeenda nchi mbalimbali za Ulaya na Marekani, nimekuta makanisa mengi yameandikwa church for sale, yanauzwa kwa sababu muda dunia ilipobadilika, vijana wanapozaliwa na wanapokuwa, mambo ambayo vijana wanataka kusikia sio yale ambayo wazee wanataka kusikia. Sasa mimi mchungaji wa kanisa hili nina vijana na nina wazee, na kuna wazee waliostaafu ambao hata hizi spika hapa zinawapigia kelele. Mchungaji Kimaro tunampenda, lakini maspika yake kelele yanatuamshia mapresha, yanatusumbua sumbua. Najua kweli wako watu hapa ambao ni retired, wangependa viinjili vya taratibu vya kuwasindikiza huko wanakokwenda, yaani wanapoendelea na maisha yao katika uzee mwema, wabembeleze kabisa. Yaani usiwaletee challenge ya mambo mengi mengi, waambie tu pension yako itaendelea kuwepo mzee, relax. Yaani hivyo, sianze kuambia tena vitu vya kuwavuruga akili, unawachosha. Lakini sasa kanisa lina watu wa aina mbalimbali, na ndio maana ni vigumu kweli wakati mwingine unaposimama hapa kuhubiri. Oh my God, unahubiri na vijana ambao unahubiria watu ambao ni vijana wa umri wa kati, wazee, hivyo. Na Mungu atusaidie kuelewa. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi.